Nini? Timu zote hizi zimetoka kwenye mapumziko, umeelewa? Kuna wachezaji hapa tumepata taarifa zao wameongezeka uzito, unanielewa sio? Ingawa sio kitu cha kufurahia kwa sababu kama mchezaji unatakiwa wewe mwenyewe ndio ucontrol mwili wako, kwa sababu unajua kazi yako ni mpira na mwalimu alishaacha program. Kwa hiyo lazima ucontrol mwili wako. Sasa kama umeongezeka maana yake ulikuwa ufanye mazoezi, si ndio? Lakini mimi hilo siwezi kuingilia zaidi, ila ninachokisema mechi hii sijaitazama, ndio nafika, umeelewa? Lakini kwa mtazamo wangu tu, kwa maoni ambayo nimeyasikia kwa baadhi ya watu, kuna baadhi ya wachezaji hatuwezi kufika nao. Tunahitaji kombe la FA kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo wachezaji lazima watambue Yanga ni klabu kubwa. Unapopewa jezi ya Yanga yenye nembo ya Yanga, hakikisha unaingia unaipambania klabu, kwa sababu watu wanatoka mbali, wanatamani kuona timu yao inawafurahisha, umeelewa? Hakuna timu inayopendwa kama Yanga. Sasa hivi tumeshaanza kuwapa sasa wenzetu maneno ya kuzungumza, kitu ambacho sisi wengine hatupendi. Kwa hiyo mimi niishie hapo tu, labda kama kuna swala lingine kinyume na hii mechi.
Unakutana na Kagera Sugar ambaye tayari ishapoteza bao 3 kwenye mechi ya ligi kuu. Na sasa hivi unaenda kukutana naye kwenye mechi ya FA. Unaionaje hiyo mechi kama mashabiki wa Yanga, na unatuaminisha kwamba malengo yenu makubwa ni kuchukua ubingwa wa FA ili mshiriki kombe la kimataifa?
Kwanza Kagera Sugar ni wape ujumbe tu kwamba wasio wakatazama hii mechi na KMC ndio wakajua Yanga itakayoenda kule. Ni tofauti. Sio kama umeelewa eh? Ni tofauti. Hapo wamecheza wachezaji kibao, lakini kule kinaenda kupangwa kikosi cha mauaji. Na ndio maana tukasema kwenye hii FA kwanza nawaombea, yani naomba leo kesho kama inawezekana Simba mfunge AZAM. Mimi naombea hivyo. Umeelewa? Naombea Simba mfunge AZAM ili mimi nimfunge Kagera, alafu tukutane tena tumtangazie nyungu inapikwaje. Tunataka tumfushe kwa mara ya pili. Umeelewa? Kwa wao sio wanapiga kelele, wanaona labda Yanga sisi tangu tumeingia kwenye ule mkataba na La Liga. Sisi tunatamani kuwaona wao Kagera wanakuja, tunawafusha, umeelewa? Tunatamani tuwaone Simba nao wanamfunga AZAM ili tukutane nao. Sio najiuliza sisi tuliwafungaje goli moja. Sasa sisi tunawaambia safari hii tutawapiga nyungu, tutawafusha, na kama watakuwa jeuri nyungu sina kwa tangawizi pamoja na limao. Sasa kwa hawa Simba jeuri tutawekea pilipili pamoja na upupu ili wawashwe vizuri.
Pilipili kichaa.
Tunaona friend match bwana. Friend match.
Sawa. Ungekuwa kama kocha pengine unazungumzia kikosi kizima cha Yanga kimefanya kosa wapi?
Mimi nikwambie kitu kimoja ambacho katika upande wangu mimi nazungumza kama mimi shabiki. Pale inatakiwa tutafute striker. Striker sisi Yanga hatuna. Lakini kuanzia huko nyuma kuna fullback namba 2 na 3, tubadilishe tuangalie mfumo uko vipi. Namba 6, namba 7 ngapi wote tuko vizuri, na mbele pale forward mbele hatuna. Kiukweli tuongee kiserious kwamba forward hatuna mbele. Ila
Hao vijana wa Kino Boys pengine unahisi kabisa wamewazidi kwenye engo ipi? Maana Yanga ni klabu kubwa sana.
Ukisema unakosea sababu useme kumzidi engo gani? Na ndio maana siku zote unaambiwa hata mkubwa mheshimu mtoto na mtoto amheshimu mkubwa. Kufungwa ni jambo la kawaida, ndio maana michezo tukaita kwamba unatakiwa kuna matokeo matatu ambayo kufungwa, kushinda na kusuluhu. Unatakiwa usiwe na ghadhabu, usiwe na hasira. Hii mistake imetokea, wameshatufunga hawa. Sawa, tutajipanga, tutakapokutana siku yoyote tutajipanga vizuri. Sawa. Na Yanga ambayo ya msimu unaofuata ujao kwamba tutakuwa vizuri zaidi ya Yanga hii.
Wapinzani wenu Simba pengine walikuwa pia wakiwatizama katika game hii. Na mnaelekea pia kwenye ufunguzi wa kuendelea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Mnaweza pia mashabiki mkawapa tumaini lipi?
Tumaini ipo. Sababu huyo mtu ambaye unanitajia mimi hata kesho aje tu.
Na Simba?
Simba aje hata kitaka hata leo hii nishacheza na huyu mdau aje sema bwana mimi nacheza na Yanga. Hata uwezo nitamuonesha mwenyewe atajua kwamba mimi niko vipi.
Sawa bwana, nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana mimi Makiyanga.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.